Mungu ni Mungu na anaweza kwa namna fulani kufanya kile anachotaka kukifanya, na kwa hakika hana lazima ya kueleza kwa nini asifanye jambo, lakini yeye ni mwema kila mara. Kila mara ni mwema. Ninataka niongee nanyi jioni ya leo kuhusu kile unachopaswa kufanya Mungu anapokosa kukuteua. Wewe hufanya nini Mungu anapokosa kukuteua? Uh-oh. Jamani, jamani. Naam, tutaamini kwamba tutajifunza kitu kizuri zaidi cha kufanya hilo linapotokea. Mnajua kila siku huenda isiwe siku njema. Kunazo siku njema na kisha kunazo siku ambazo si njema sana, lakini kwa njia fiche zile siku ambazo si njema huwa ni siku njema, ila kwa hakika sisi hukosa kutambua hivyo. Nitarudia hayo. Mara nyingi siku ambazo si njema kwako huwa ndizo siku njema, ila zimefichika kwako. Nimesema mara nyingi siku ambazo si njema kwako huwa ndizo siku njema, ila zimefichika. Sasa tutaanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 11. Nathibitisha agano langu nanyi, kamwe viumbe vyote hai havitaangamizwa kwa gharika, wala haitatokea tena gharika kuiharibu nchi. Si kwamba hakutakuwa na gharika tena, lakini kamwe hakutakuwa na gharika ambayo itaharibu nchi nzima. Mungu anazungumza na Nuhu ambaye kwa kumtii Mungu alijenga safina kulingana na maelekezo ya Mungu, ili yeyote aliyeamini angeingia ndani ya safina na kuokolewa kutokana na gharika iliyokuwa inakuja kuangamiza nchi kwa sababu ya maovu ulimwenguni. Na ninaamini kwamba japo kuna maovu mengi ulimwenguni, Mungu huwa na safina kwa ajili ya watu wake ili tuweze kuingia na kukombolewa kutokana na machafuko yaliyopo. Amen. Tena Mungu akasema, hii ndiyo alama ya agano ninalofanya kati yangu nanyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote vijavyo. Ninaweka upinde wangu mawinguni, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na dunia. Kwa hivyo sasa kunaponyesha, tunapokuwa na dhoruba, upinde hutokea baada ya mvua kunyesha, nasi hupendezwa na pinde. Pinde hupendeza na huwa zinatokea kuwa na ahadi, na utahisi umefanya jambo jema endapo kutatokea pinde mara mbili. Hakika hivyo ni vyema. Lakini mnajua, nina uhakika kwamba hakuna yote aliyehitaji upinde baada ya yale yote aliyoyapitia. Na ninahisi kwamba baadhi yenu mnaweza kutumia pia siku njema zenye ahadi maishani mwenu. Kwa hakika Nuhu alipitia mambo mengi katika kumtii Mungu kwake, na wajua kuwa mtiifu kwa Mungu hakuwafurahishi watu wote. Mara nyingi unapojaribu kumtii Mungu, mtu mwingine unayempenda na ambaye unahitaji usaidizi wake na mapenzi yake hukupinga. Mbona itokee kwamba unapojaribu kutenda kinachostahili, shetani mara nyingi humtuma mtu ambaye atakupinga? Wajua, kwa sababu Biblia hasa inatuahidi kwamba tutateswa kwa ajili ya haki. Ninaweza nikawasimulia hadithi inayonihusu. Nina uhakika hata nyinyi mnazo hadithi zenu. Sitafanya hivyo jioni ya leo, lakini nilipitia mambo mengi hapo mwanzoni nikijaribu kupigana na watu wanaonipinga na wengine na wale waliofikiri kwamba sikufaa kufunza neno la Mungu kwa sababu sikuwa na elimu ya kutosha, sikuwa mtu anayefaa kuhubiri, nilikuwa mwanamke na vijisababu vya kila aina. Lakini nilijua angalau kwa kuamini kwa moyo wangu wote kwamba Mungu alikuwa ameniita na kulikuwa na matunda mema kutokana na yale niliyokuwa nikifanya, na niliyatunza na kuyatazamia. Nilipoteza baadhi ya marafiki, lakini Mungu alinipa marafiki wengi zaidi kuliko wale niliowapoteza. Na kwa hivyo labda hiyo ni hadithi ya kusimuliwa siku nyingine, lakini ninajua kuna siku fulani maishani mwangu ambapo bila shaka nilitumia siku niliyopata upinde. Naam, nina hakika kwamba Nuhu alihitaji upinde huo.
Sasa na tuangalie kwa haraka kidogo kitabu cha Mwanzo 12. Bila kupitia sura nyingi za Biblia, tunakumbana na mtu mwingine ambaye Mungu anafanya agano naye. Mtu huyu anaitwa Abramu. Na jamani, katika sura ya 12 mistari mitatu ya kwanza, Abramu anapokea ahadi za kusisimua. Ninapenda haya. Lakini tutaanzia mstari wa 2 na 3. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe na baraka. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Sasa alihitaji jambo fulani kutoka kwa Abrahamu kabla ya Abrahamu kusikia kuhusu ahadi za Mungu. Akasema, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayo kuonyesha. Unajua kwamba wakati mwingine Mungu anakuhitaji uwaepuke watu ambao wanayatia maisha yako sumu. Yaani watu wengine huweza kubadili safari yao na Mungu kwa kupata marafiki wapya kabisa. Kwa kweli na kwa uhakika, watu walio karibu nasi hutuathiri sana. Ninaamini kwamba kila mmoja ana aina fulani ya upako ndani yake, pengine mzuri au usiokuwa mzuri sana. Ninaamini kwamba huwa tunafanana na yale mazingira tuliyomo. Amen. Kwa hivyo unahitaji kupata ushawishi mzuri maishani mwako. Na wajua watu wengi hututumia maswali yao wakisema, ndio, itakuwaje niwapo katika hali ambapo niko karibu na mtu ambaye siwezi kumhepa na ambaye si mwema na wajua mtenda maovu, nitafanya nini? Nikasema basi tumia muda wako ukiwa na watu ambao ni wema ili uondoe dhana ile ya kwanza. Pamoja na hayo, fanya maombi kwa sababu Mungu anaweza kukulinda uwapo katika hali ngumu. Hebu fikiri kuhusu hayo. Achana na mambo yote unayofahamiana nayo. Na Mungu alifanya hivyo kwa sababu Abrahamu aliishi miongoni mwa watu wanaoabudu sanamu. Na alimwita Abrahamu ili aondoke hapo na akasema, uende katika nchi nitakapokuonyesha. Mungu hakumuonyesha kabla hajachukua hatua hiyo ya imani ya kuenda. Na pengine kusisitiza hoja hiyo kuhusu hatua hiyo ya imani, wajua, mto Yordani haukusonga hadi mhubiri alipotia mguu wake ndani. Wajua, mara nyingi sisi husalia nyuma na kusubiri kuwepo kwa idhini rasmi kwa kila jambo litakalotendeka. Na Mungu anataka uchukue hatua ya kwanza ya imani na uone atakachotenda, na uchukue hatua nyingine ya imani na uone atakachotenda, na uchukue hatua nyingine ya imani na uone anachotenda. Hivyo ndivyo nilivyokuwa kutoka nilikoanzia hadi nilipo sasa hivi. Si kuanzia hapa kwenye jukwaa, nilifundisha masomo ya Biblia ya nyumbani kwa kipindi cha miaka 5 na nilikuwa na watu 25. Na nilikuwa mwaminifu kwa watu 25. Niliacha kazi ya siku nzima na nilikuwa napata kiasi kizuri cha pesa kwa ajili ya kutayarisha huduma hizi, na nikafikiri kwamba Mungu alikuwa anaenda kunitumia kupitia kwa hizo, kwa sababu hakika sikujua Biblia na singeweza kwenda chuoni kupokea mafunzo ya Biblia. Kwa hivyo nilijisomea mwenyewe na Roho Mtakatifu akanifunza na kuniidhinisha kufanya ninayofanya. Huenda nisiwe na shahada za hadhi ya juu, lakini nimeweka neno la Mungu maishani mwangu na ninaweza kuambia kwa kupaza sauti yangu zaidi nikisema kwamba neno hufanya kazi maishani mwetu. Kisha sikufanya chochote kwa muda wa mwaka mmoja, na katika mwaka huo, kwa sababu nilifikiri Mungu alisema, ninataka uyaweke kando masomo haya ya Biblia, tulia ili nifanye jambo jipya. Na wajua tunasisimka, tulia ili nifanye jambo jipya. Hakushughulika kuniambia alichonuia kufanya. Kwa muda wa mwaka mmoja sikufanya chochote, na mwaka huo ukawa mwaka wa kujaribiwa ili niweze kuboresha maono yangu, ili kuona iwapo ningeshikilia msimamo wangu. Na katika mwaka huo sikuwa nafanya chochote, lakini Mungu alikuwa akifanya jambo ndani yangu. Je, umenielewa nilivyosema? Nimesema katika mwaka huo sikuwa nafanya chochote, lakini Mungu alikuwa akifanya jambo ndani yangu, huku akinitayarisha kwa ajili ya jambo la pili alilotaka kutenda kupitia kwangu. Mungu anataka kukutendea wewe jambo kabla ya kutenda jambo kupitia kwako. Amen. Niamini, Mungu anapojaribu kutusukuma, siku zetu haziwi njema. Amen. Basi sasa hapa Abrahamu anapata ahadi hii kubwa. Hebu tuirejelee tena. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Abrahamu, kila mmoja atakujua kwa jina. Ahadi nyingi tu za kiajabu. Lakini Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 75 Mungu alipomwambia haya. Na wakati ahadi hizo zilipokuja kutimia, alikuwa na miaka 99. Naam, hiyo ni miaka 24. Kuchelewa sio kunyimwa kitu. Amen. Na inapatikana kote kwenye Biblia. Daudi alipokea upako wa kuwa mfalme miaka 20 kabla ya kuvaa taji. Tutapitia baadhi ya mambo haya jioni ya leo, lakini hebu niwaeleze jambo. Ikiwa hutaki kuwa na subira, ikiwa hutaki mambo ya kujikokota kwa kipindi kirefu, huenda hata usiwe umeanza mwendo pamoja na Mungu, kwa sababu yeye hutubadilisha kidogo kidogo kutoka utukufu hadi utukufu. Nisikize, tunahitaji kujifunza kushangilia maendeleo ambayo tumekuwa nayo na tuache kulilia yale ambayo hatujayafanya. Huenda usiwe mahali unapotaka kuwa, lakini unaweza kumshukuru Mungu jioni ya leo sasa hivi kwamba haupo pale ulipokuwa zamani. Sijui ulipokuwa kabla ya Ijumaa usiku, lakini haiwezi kuwa hapa ndani. Na usiwe unaangalia saa yako inapotimia saa 3, kwa sababu hukutoka nje hadi saa 3. Ulipokwenda zile sehemu zingine ulizozoea kuenda, na hata hukushughulika kuangalia saa hadi shughuli ilipokwisha. Amen. Kwa hivyo lazima unavumilia kule kujikokota ikiwa unataka kwenda pamoja na Mungu. Kuwa na subira kidogo. Kwa hivyo hiyo ndio ahadi katika sura ya 12. Kisha tuna mambo ya kufurahisha yanayofanyika, kwa sababu katika sura ya 12 mstari wa 9 moja kwa moja wanakumbwa na baa la njaa. Naam, subiri. Kisha katika sura ya 13 walikumbwa na ugomvi. Kulikuwa na ugomvi kati yake na Lutu, na kwa muktasari, hatimaye Abrahamu alimruhusu Lutu kuchagua sehemu ya bonde ya Yordani aliyotaka, na bila shaka Lutu alichagua sehemu bora zaidi, akamwachia Abrahamu sehemu mbaya. Kwa hivyo Abrahamu alianza upya na Mungu akasema, angalia toka hapo ulipo utazame pande zote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na wazao wako iwe yenu milele. Ninapenda hayo. Wajua hakuna anayeweza kukupokonya kile ulicho nacho unapoendelea kutembea na Mungu. Atazingatia kujitolea kwako na kukuzidishia, hasa ikiwa una mtazamo mzuri. Sura ya 14 alikuwa vitani. Sura ya 15 alikuwa katika aina fulani ya balaa. Kwa hivyo sura ya 15 mstari wa 13 Mungu akamwambia, ujue hakika kwamba wazao wako watakuwa watumwa na watateswa kwa muda wa miaka 400. Ah, vyema. Sura ya 16 haikuwa nzuri pia, kwa sababu hapo ndipo Sara alipata wazo nzuri la kumpa Abrahamu mjakazi wake ili awe mke wake. Jamani, yani hatufai hata kuhubiri kuhusu hayo. Hayo hayana umuhimu wa kuzungumziwa. Ninamaanisha kuwa hayo yalisababisha vurugu kubwa sana, na kijakazi alikuwa alalalala kwa Sara. Kisha Sara akamkasirikia Abrahamu akasema, wewe ndiye ulisababisha ubaya huu ninaotendewa. Naye Abrahamu akasema, mjakazi wako yuko chini ya mamlaka yako, na kadhalika na kadhalika. Kisha hatimaye tunafika katika sura ya 17, miaka 24 baadaye. Oh, haleluya! Bado hakuna upinde wa mvua. Nina uhakika kwa sasa anajisemea moyoni, naam Mungu, nilisikia kuhusu upinde wa mvua ambao Nuhu aliupata. Ninatazamia upinde. Nimekuwa mwaminifu kwa miaka 24, Mungu. Siku imewadia leo. Sura ya 17. Hebu tutazame, mngependa nianzie wapi? Mstari wa 9. Kisha Mungu akamwambia Abrahamu, kwa upande wako wewe utalishika agano langu. Basi alithibitisha agano lake na Nuhu kupitia kwa upinde. Sasa anajitayarisha kuingia katika agano na Abrahamu ambaye amekuwa mwaminifu kwa miaka 24 na kupitia mambo mengi mabaya, akisubiri sasa kupata mambo mema. Kwa hivyo sasa ni wakati wa agano lenyewe. Huwa kuna kitu cha kuthibitisha agano. Na Mungu akamwambia Abrahamu, kwa upande wako utalishika agano langu, wewe binafsi na wazawa wako na vizazi vyao vyote. Hili ndilo agano utakalolishika kati yangu na wewe na wazawa wako. Kila mwanamume miongoni mwenu lazima atahiriwe. Hebu subiri Mungu wangu, hivi mbona Nuhu akapata upinde wa mvua ila mimi napata tohara?
Nini hutokea Mungu anapoteua rafiki yako au mtu ambaye unamfahamu, pengine mtu ambaye unafikiri hajaokoka kama wewe? Bila shaka hiyo ni ishara mbaya, ila kuna mafunzo mengine. Mtu unayefikiri kuwa hajaokoka kama wewe na anapata upinde wa mvua ili kujenga safina, nawe hapa umepitia vita na ugomvi na malumbano, ukahama nyumbani kwako na kuacha kila kitu, kisha malipo ni tohara. Wakati mwingi maishani mwangu nimetaka upinde, badala yake nikapata tohara. Kutahiri kuna maana ya kutoa sehemu ya govi ya uume wa mwanamume. Hiyo ndiyo maana yake halisi. Na kisha Mungu anasema, ninataka unitumikie kwa moyo uliotahiriwa na moyo msafi. Kwa hivyo sio tu Abrahamu na wanaume katika nyumba yake walitahiriwa, lakini pia wanaume wote kila mahali katika eneo lao walitahiriwa. Siwezi kufikiri kuwa Abrahamu alikuwa mtu maarufu sana enzi hiyo. Nitawapa mfano mzuri wa jinsi hayo hutokea. Kwa hakika nitawapa mifano michache ili tuweze kuitumia maishani mwetu. Nilipokuwa nikisoma masomo yangu ya Biblia nyumbani na nikaacha kazi yangu ya siku nzima. Naam, ukweli ni kwamba niliacha kazi yangu ya siku nzima na nikapata kazi ya kufanya kwa muda, ambayo si kitu ambacho Mungu aliniambia nikifanye. Aliniambia moyoni niache kazi na nimwamini. Lakini madeni yetu kwa mwezi yalikuwa $40 zaidi ya kipato chetu. Na hiyo ilikuwa bila kuchukua chochote cha ziada kwa ajili ya kitu chochote kile. Kwa hivyo, kando na kuhitaji $40 kugharamia madeni yetu, pia tulihitaji chochote kile tulichohitaji kwa ajili ya ukarabati au viatu au matibabu au mavazi au mambo kama hayo. Kwa hivyo, tunawekwa katika hali ya kujifunza namna ya kumwamini Mungu kwa ajili ya fedha. Sasa, nilitarajia mambo makubwa kutokea nilipoiacha kazi niliyokuwa nikifanya, lakini hayakutokea mara moja kwenye ratiba yangu. Wangapi kati yenu wamewahi kuchukua hatua ya imani na ukafikiri kwa hakika kwamba ungepata upinde wa mvua moja kwa moja, ila badala yake ukapata tohara? Ninachomaanisha napomaliza hayo ni ile hali ambayo unakatwa sehemu yako ya mwili, hali inayoshughulikia sehemu zako za mwili na kuvunjilia mbali utumwa uliomo ndani yako. Wajua, ninapenda maandiko ambapo Yesu inasema alichukua mkate, akauvunja mkate, kisha akaugawa mkate. Sasa hebu nikwambie jambo, au aliubariki mkate. Mungu hutubariki na hatimaye pia hutaka kutupa tunavyohitaji, ila lazima atuvunje kwanza. Nimefurahi kutambua kwamba hamjashtuka kutokana na neno hilo. Mimi huchukia kutumia neno hilo na watu wawe watulivu tu. Jamani, hebu liwazeni. Mariamu alivunja chupa ya mafuta na kumpaka Yesu manukato ya kupendeza. Unayo manukato ya kupendeza ndani yako. Ninayo mambo mema ndani yangu kwa sababu Roho Mtakatifu huishi ndani yangu. Tunayo mambo mema ndani yetu, lakini hayawezi kutoka ndani yetu na kuwafikia watu wanaoyahitaji iwapo mili yetu haitavunjika. Jambo hilo ni sawa na uhuru. Tunahitaji kujifunza namna ya kumtegemea Mungu. Ni pamoja na mambo kama vile kiburi na kujionea fahari. Hata mambo mengine kama ambavyo tunazungumzia jioni ya leo, unapoonea wivu watu ambao hupata upinde wa mvua, wewe unapopitia wakati mgumu na huelewi ni kwa nini Mungu, kwa nini? Kwa nini niwe mpweke hivi? Na mimi nimekuwa Mkristo kwa muda wa miaka 15 na ninaomba kila siku ili unipe mume. Hata siwezi kumpata mtu mzuri wa kuchumbiana naye. Na rafiki yangu mmoja tunaifanya naye kazi alimkubali Kristo akajiunga na kanisa. Amekuwa hapa kwa muda wa miezi 3 na tayari anachumbiana na mjamaa mtanashati zaidi humu kanisani. Na hebu niwaeleze jambo, ninataka kuambia ukweli, ikiwa hujakomaa vizuri, itakuwa vigumu kwako kuepuka kukasirishwa na huyo rafiki yako.
Bwana asifiwe sana dada, hongera. La, huja. La, uko nyumbani kwako ukitiririkwa na machozi, mbona Mungu, mbona sielewi. Lakini tazama, ujumbe kuu ninaotaka uwafikie jioni ya leo ni kwamba Mungu ni Mungu. Na anaweza kwa namna fulani kufanya kile anachotaka kukifanya. Na kwa hakika hana lazima ya kueleza kwa nini asifanye jambo. Lakini yeye ni mwema kila mara. Kila mara ni mwema. Nimesema yeye kila mara ni mwema kila mara. Na kwa hivyo ikiwa nitapata tohara na mtu mwingine naye apate upinde wa mvua, basi nitafurahia tu kwa sababu Mungu ananitendea kile kinachonifaa maishani mwangu kwa wakati huo. Na tunamwamini. Kwa hivyo nilipokuwa nikisoma masomo ya Biblia nyumbani, na hakika hatukuwa na pesa za kutosha, na kama tu nilivyosema, Mungu aliniambia niache kazi yangu ya siku nzima, badala yake nikatafuta kazi ya kufanya kwa muda maalum. Wajua, huwezi ukamtii Mungu kwa muda tu. Anataka utiifu na wala sio sadaka. Ndiyo, nilitoa nusu ya kazi yangu, lakini bado sikuwa mtiifu. Hivyo unajua nini? Niliachisha kazi yangu ya muda, na nilikuwa mfanyakazi mzuri, yaani nilikuwa mfanyakazi mwema. Sikuwa nimewahi kufukuzwa kazi hapo awali au tangu mwanzo. Sikuwa mfanyakazi ambaye angefukuzwa kazi, lakini mara hii Mungu alikuwa ananijulisha kuwa alikuwa tayari kutekeleza mapenzi yake. Mkurugenzi hakunipenda, na hata nifanye nini, binti huyo hakunipenda. Na kwa hivyo sote tunahitaji hilo maishani mwetu. Na tulikuwa tunaenda katika kanisa hili jipya dogo, na mchungaji wetu alikuwa akisafiri kwenda kuhubiri, na wajua alifanya mambo mengi mbalimbali, na wajua kupata wabia kukusaidia katika huduma yako lilikuwa jambo gumu sana wakati huo na hata leo, lakini hatukuwa na wabia wowote, hatukuwa nao, yani hakuna yote alitaka kutupatia chochote kile, mnaelewa? Hawakununulia kanisa hata karatasi nyepesi ya toilet paper. Tulikuwa tukikutana watu 25 kila wiki, na nililazimika kusafisha vyoo walivyotumia. Nilikuwa kana kwamba na basi mchungaji alikuja karibu na nyumba yangu kufanya kitu ambacho siwezi kukumbuka vizuri kilikuwa nini. Na akasema, jamani, nina furaha sana. Nilikutana na mtu wikendi iliyopita na aliahidi kuingia nami kwenye ubia wa kutoa kitita cha dola 200 kila mwisho wa mwezi. Pia tulipata sadaka kubwa. Jamani, ninajaribu kufurahi pamoja naye. Mara ghafla akanigeukia na kuniambia, natumai sijafanya vibaya kukwambia hivyo. Nikasema, naam, Bwana asifiwe. Naam, hongera. Mungu wangu. Alipoondoka nilijibwaga kitandani mwa binti yangu na nikalia kana kwamba nilivunjwa moyo. Nataka upinde wa mvua. Mbona yeye akapata upinde wa mvua na mimi sikupata?